Gabi Mtanzania. Leo bana nimetembelea Malungu. Malungu ni Temeke, Dar es Salaam, kwenye mtaa wa Mabatini, ambapo nimekuja kushuhudia mitanange ambayo inaanza leo, mashindano ya Mama Samia Mitano Tena Super Cup ambayo imeanza. Timu zaidi ya 32 zinachuana kugombea nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza zawadi ni ng'ombe kama inavyodaiwa na jezi. Nafasi ya pili inadaiwa ni mbuzi pamoja na jezi. Nafasi ya tatu pia kuna kibunda hapo. Kana mimi kuweza kufahamu dhumuni na nia ya kuanzisha kombe hili. Global TV, mtazamaji wa Hatua TV, lakini pia Nyundo TV. Tuko hapa kwenye viwanja vya Malungu na uzuri tumekuta kuna mtanange, tukaona vipi, ngoja tuulize kuna kitu gani. Heshima yako kwanza.
Salama tu kabisa.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na cheo chako ni kipi kwenye mtaa huu?
Kwa majina anaitwa Sharifu Mustafa Jumbe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini, kata ya Tandika, na ni mwenyekiti wa wenye viti wilaya ya Temeke.
Nini kinaendelea kwenye uwanja huu? Nimeona mkusanyiko wa watu wengi wakiangalia game kwa maana ya mpira wa miguu, lakini pia hapa nimeona bango kubwa limeandikwa Mitano Tena Super Cup.
Kama ulivyoona tupo hapa katika ufunguzi wa kombe la Mama Mitano Tena, Mama Mitano Tena Super Cup. Kombe hili dhumuni lake kubwa ni kumuunga mkono mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kumpongeza kwa kuteuliwa tena na Chama cha Mapinduzi kugombania nafasi yake ya urais kuwakilisha CCM. Kwa hiyo sisi tumeona tumwakilishe, lakini tumsapoti kwa sababu mama ni mpenda michezo, lakini mama amesapoti michezo katika sekta ya michezo, amesapoti sana. Hivyo tumeona na sisi katika maeneo yetu haya ya Tandika, mimi nilikuwa kama mwenyekiti, nimeona vijana wasibweteke wakakaa, basi nimeamua nianzishe kombe hili la Mama Mitano Tena Super Cup kwa ajili ya kuinua vipaji kwa vijana wetu, watoto wetu ambao wapo katika maeneo yetu ya wilaya yetu hii ya Temeke, lakini Tandika kwa ujumla.
Mwitikio ukoje kwa maana ya vijana wenyewe kujitokeza kwa ajili ya kuja kushiriki kombe hili la Mama Mitano Tena?
Mwitikio ni mkubwa, tuliandaa timu 32, lakini mpaka jana zimekuja timu nyingi zaidi ya 60, lakini tukawaambia sisi kwanza tunaanza na hizi timu 32 ambazo tutaanza na mchezo wa makundi. Tukitoka katika makundi tutakwenda katika mchezo wa 16 bora. Tukitoka 16 bora tutakwenda robo finali, tukitoka robo finali, nusu finali, hatimaye finali. Leo tumeanza katika viwanja vya Malungu kwa timu ya Fanta Passion pamoja na Maarifa kutoka Tandika. Fanta Passion natoka kata ya Sandali, lakini kesho kutakuwa kuna mechi nyingine na kesho kutakuwa kuna mechi nyingine. Lakini tukishatoka hapa katika viwanja vya Malungu katika hatua makundi kuanzia 16 bora mpaka robo finali tutakwenda katika viwanja vya Bandari. Lakini lengo ni kuinua vipaji kwa vijana wetu.
Na zawadi zimepangwaje kwa maana yule mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu?
Zawadi tumejitahidi kidogo kuweka zawadi kidogo donge nono kama unavyoona Mama Mitano Tena Super Cup. Kwa hiyo tumeona vijana wetu tusiwaekee si kuku si mbuzi. Umeona hapa tumefanya kimechi kidogo dogo tu cha watoto wadogo wadogo, tumewapa kuku. Wamecheza mechi moja na mshindi kachukua kuku. Kwa hiyo mshindi atakayepatikana katika kombe hili hapa atapata ng'ombe, lakini sio ng'ombe pia atapata na jezi, lakini atapata na mpira mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata mbuzi, jezi na mpira, na mshindi wa tatu atapata jezi na mpira. Lakini pia tutakuwa tuna kila mechi, ndugu yangu hapa na wengine wamesema watanisaidia, kila mechi tutakuwa tunatoa mchezaji bora. Kwa mchezaji bora atakuwa anapatikana kila mechi na atakuwa anapata donge nono hapa hapa uwanjani. Lakini kutakuwa kuna zawadi nyingi. Kwa hiyo pia tunawakaribisha watu wanaotaka kuja kuona vipaji katika maeneo yetu haya ya Tandika, kata ya Tandika, mtaa Mabatini, tupo hapa.
Mwenyekiti Sharifu, unauona wapi sasa mtaa wa Mabatini kwa maana kwa mwitikio wa vijana, lakini pia vijana kujihusisha na masuala mazima ya michezo kwenye swala la kiusalama kwenye mtaa, kwa sababu ndio mkuu wa usalama?
Mimi kwa kuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa wangu, nimeona pia nikae karibu na vijana hawa. Tunapokuwa tunaangalia mpira pamoja, tunacheza mpira pamoja, basi tunawaambia hili zuri msifanye, hili zuri fanyeni na hili baya msifanye. Na kataza, Wengine tunahamasisha wafanye mambo mema, lakini tunahamasisha pia waunde vikundi. Mama Samia anatoa mikopo, lakini pia tunawajulisha waende kwenye shughuli mbalimbali wakatafute riziki, waachane na habari ya uhalifu. Kwa hiyo michezo hii inapotezea ule muda mbaya ambao watakaa na kuanza kwenda kufanya vitu vibaya.
Hii ni kwa vijana wa jinsia ya kiume, kwa maana wanawake pia mmewatazamaje vijana wa kike, kwa maana zile netball na vitu kama hivyo kwenye hili kombe la Mama Mitano Tena Super Cup, labda kulipo la netball?
Kwa sababu mwenye jina yenyewe ni mama na mwenye kombe ni mama, kwamba nasema Mama Mitano Tena Super Cup. Kwa hiyo pia tutakuwa tuna timu za wanawake kwa upande wa lede katika kombe letu hili pia tutakuwa tuna timu pia ndogo ndogo za miaka 16 kushuka chini ambao zitaanza kunguruma kuanzia kesho kutwa. Wataanza kucheza Jumanne na Jumatano, zitaanza kucheza mechi zao hapa zao vijana, lakini na kina mama na kina dada watacheza lede. Tutakuwa tunakimbiza kuku, tunafanya michezo tu aina mbalimbali katika yote kumsupport mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kumpongeza kwa kuchaguliwa tena kuwa na kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, ameaminiwa tena kushika nafasi yake au kugombania nafasi yake ya urais.
Neno lako kwa watu wako wa mtaa wa Mabatini, Temeke, Dar es Salaam.
Neno langu ni kwamba tuendelee kumsupport Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameupiga mwingi, mimi nilikuwa kama mwenyekiti na sasa nakwenda mwaka wa 15. Tumeona miradi mingi ameleta Mama Samia. Kwa hiyo niwaombe tusijisahau, tusijizime data, alisema watoto wa mjini kwamba mama amefanya kazi kubwa. Leo hii ninavyoongea hapa na nyie hapa sasa hivi nimetokea Dodoma. Sinaongea na wewe mtangazaji, muda ule niko Dodoma kwenye treni ndo ninarudi. Nimeondoka mcha SGR.
SGR hiyo kama ndege.
Sasa kama ndege nimetoka Dodoma na kufika Dar es Salaam na nimeingia kwenye mashindano yangu moja kwa moja. Ni kitu cha fasta sana. Kwa hiyo ni moja tu inatosha, lakini kuna hospitali kila kata, kuna shule kila kata, mimaji inamwagika, Dr. Wesu anapambana na mimaji, masuala ya elimu yako vizuri, mikopo iko bwelele bwelele. Sasa niwaambiwa na Mabatini, tumuungeni tena mkono Mama Samia kama ninavyosema tena katika ile kombe letu Mama Mitano Tena Super Cup.
Neno lako kwanza, jina lako,
Kwa majina naitwa Seif Sudi Jokolo, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana vijana wote ambao wapo Chama cha Mapinduzi na ambao wapo Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Tandika.
kwa jinsi ambavyo umeona hili kombe la Mama Super Cup limeanzishwa, linaleta changamoto gani au linaleta chachu gani kwenye chama chenu?
Kwanza ni kuweza kuunganisha vijana kwa pamoja. Kupitia hii michezo vijana huwa wanapata fursa ya kukutana kwa pamoja, lakini pia sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaweza kutambua sasa kipaji cha mtu mmoja mmoja ambacho anacho. Lakini kupitia michezo hii inakuwa ni fursa ya ajira kwa wao, kwa sababu hapa kama tulivyosikia kwa mwenyekiti atatoa zawadi kwa kila mchezaji bora wa mechi, ni tayari ni fursa ya ajira kwake. Lakini kupitia hii michezo sasa tunakwenda kukomesha tabia za kihalifu na tabia mbaya na makundi ambayo yanaweza kupotosha jamii yetu. Kwa hiyo kwa kudhibiti makundi hayo tunaamua sasa tuwafanye michezo, vijana watu wakusanye muda huu kwenye viwanja hivi vya Malungu, na kwa kufanya hivyo basi tunapunguza ile athari moja moja za vijana kuwa na maadili potofu.
Majina naitwa Omar Yahya Mfambi.
Na katika mashindano haya ya Mama Mitano Tena Super Cup, wewe unasimama kama nani?
Mimi ni miongoni mwa waratibu kwenye ile kamati ya mashindano. Tunamsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tulikaa na mwenyekiti wangu kamati ya maendeleo ya mtaa, nikiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mabatini, tukafikiria kuanzisha kitu kama hichi ambacho leo mko mbele yenu hapa, mnaona vijana wapo wengi kwa wingi kabisa wanaangalia mashindano haya. Kwa hiyo kwenye mashindano haya nafikiri mengi kaongea mwenyekiti hapa, lakini nikopo mimi mmoja wapo. Tunasema kwamba tutapata kila mchezaji wa mechi, basi tutamtafutia chochote kitu na yeye apate kufua jezi yake.
Hongera sana.
Asante.